Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, lugha nyepesi ambayo tunaweza kusema ni pameanza kuchangamka upande wa Nay wa Mitego ambaye tunafahamu ameachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Nitasema, ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia digital platform. Upande wa YouTube kule iko namba 1 on trending kwa music, ngoma ambazo zinaendelea kutazamwa na kuwa namba za juu. Lakini pia tunafahamu ngoma ile pale ina watazamaji wapatao 600,000 na point hivi kupitia mtandao wa YouTube. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo toka Nay wa Mitego ametu announce kwamba anakwenda kuachia ngoma, mashabiki wake wamekaa attention sana kwenda kufahamu ni kitu gani ambacho Nay wa Mitego anakwenda kukiachia kupitia ngoma zake. Tunafahamu kwamba Nay wa Mitego ni moja kati ya msanii ambaye amechagua upande wa harakati kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia nchi, ambapo kwa upande wake anadai kwamba ni mtu ambaye anasemea Watanzania kupitia ngoma zake, na ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa na mshike mshike sana kupitia sanaa yake, kwa sababu jinsi ambavyo njia ambayo anaitumia ni njia ambayo inatafsiriwa kwamba inaenda tofauti na mamlaka ambazo zinaongoza nchi kutokana na yale mambo ambayo Nay wa Mitego anazungumzia kupitia ngoma zake. Sasa Nitasema ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi, lakini pia tafahamu Nay wa Mitego amekuwa ni mtu ambaye kwenye kuachia ngoma bwana ana haraka, ni mtu ambaye amekaa kimya muda mrefu, lakini akija bwana moto wake unakuwa ni mkubwa sana kupitia digital platform, kwa sababu mashabiki wengi wanatamani kufahamu ngoma za harakati kutoka kwa msanii Nay wa Mitego zinakwenda vipi. Sasa Nitasema bwana ina siku mbili toka imeweza kuachiwa kupitia digital platform. Nimekuambia kwamba YouTube channel ina watazamaji wapatao 600,000 na pointi, lakini pia iko namba 1 on trending kwa zile ngoma ambazo ziko namba ya juu. Sasa Nay wa Mitego bwana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na ujumbe ambao anatu announce kitu ambacho kinaendelea sasa hivi yeye na Baraza la Sanaa Taifa, nazungumzia BASATA. Nay wa Mitego ameandika caption ambayo inasomeka hivi: nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kufika kwenye kikao kujadili wimbo wangu wa Nitasema. Kikao kilipangwa kufanyika leo asubuhi, bali nilikuwa safarini, sio kesho siku ya Ijumaa saa 6 mchana nitafika ofisi za BASATA kuitikia wito huo. Mashabiki wangu na Watanzania wapenda haki wote kwa ujumla, mimi na nyinyi letu ni moja na tutashinda kwenye kila jaribu. Kozi sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki uinua taifa. Nitasema hata iweje bado nitasema, link on my bio. Bana, huu ni ujumbe ambao Nay wa Mitego ameshare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitu announce kwamba anahitajika na Baraza la Sanaa Taifa BASATA kwenda kujadili kwa kina muziki wake wa Nitasema ambao una siku mbili toka ameuachia kupitia digital platform na watu wanaenjoy kupitia ngoma zake. Lakini pia utaona kupitia caption ya hii message kuna sehemu ambayo anasema kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki huinua taifa. Nitasema hata iweje nitasema. So Nay wa Mitego ni kama vile amejitoa sadaka bwana kuweza kuzungumzia yale mambo ambayo anaamini kwamba kwa wengi wasanii wengi ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava wana delay kuweza kuzungumzia hayo ambao kwa upande wake anaona kama haendi sawa. Nitasema ni ngoma ambayo imezungumzia mambo mengi sana, imegusia issue ya utekaji kupitia Nitasema, lakini imezungumza mambo mengi sana. Kwa wewe ambaye tayari umeisikiliza ngoma ile pale, utakuwa shahidi kwa hiki ambacho ninakizungumza kupitia Gangana Info Channel. Bana, siku ya kesho Baraza la Sanaa Taifa linamhitaji wanajambo naye kupitia kikao ambacho anakwenda kujadili muziki. Je, huu muziki utakwenda kufungiwa? Nitasema utakwenda kufungiwa, na kama utakwenda kufungiwa, makosa yapo katika upande gani? Kwa wewe ambaye umefanikiwa kuisikiliza, so tuandikie maoni yako hapo, afu mimi nitakuja kusoma kwa yale yote ambayo umeweza kutuandikia kupitia Gangana Info Channel. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele, Don Dan Darajia, na kwa imekaa kizazi kabisa.